Okay. Okay. Right. Tunashukuru kwaya Magomeni. Kwaya Magomeni nimeifahamu tangu mwaka 1986. Hawabadiliki kwa moto au kwa maji. Nafikiri neno la Mungu limewaingia kwamba Yesu habadiliki, ni yeye yule jana na nini, na muendelee hivyo. Na naamini wengine wanapenda majitu yale watachukia, lakini endeleeni hivyo, ndivyo Mungu anataka muimbe hivyo hivyo. Na mzee wa kanisa nao naona ameimba hapa, nikasema anakimbia kwenda kufanya nini? Anaimba. So, oh. Basi bwana, haina neno. Haina neno. Sijui kama Temeke ulikuwa unaimba kwaya, si ulikuwa unaimba kwaya kweli wewe? Alikuwa anaimba? Ah, basi nimesahau. Karibuni tena kwenye mikutano ya jioni ya leo ya uwakili. Nataka kueleza wazi kwamba hautasikia vitu vile chip chip, vile chip chip. Utasikia vyenyewe. Mimi sina chips. Sina. Nina bisi zilizokangwa. Basi. Kwa hiyo tuelewane. Kwa hiyo wote ambao mko online tunawakaribisha pia kwenye mikutano hii popote pale ulipo. Mwenyezi Mungu akubariki unaposikia. Nimeshangaa mzee wa kanisa kweli, nikajiuliza kwamba imekuwaje. Vijana akaniambia kwamba jana tulikuwa na watu 246 online. Sasa nikajua ni wa wapi, wa hapa Magomeni hapa hapa. Sasa mzee sasa kuna wengine kutoka Uingereza, wengine si wapi. Ndio kapata akili mmoja kutoka Uingereza amecommunicate na mimi. Tuliongea kwa numa tunafahamu. Yeye akasema sawa safi kabisa mikutano hiyo, safi. Safi kabisa. Tunaendelea. Tunaendelea na mikutano na leo tunaangalia uchoyo. Na Yesu Kristo anasema jilindeni na uchoyo. Uchoyo, sidhani kwamba katika jamii yetu mtu mchoyo anapendwa. Kwamba kila mtu anamshangilia mchoyo, hamna. Na tunao watu wachoyo, wachoyo hasa. Yuko tayari akatupe chakula, atupe jalalani kuliko kumpa mtu mwingine ale chakula. Wapo. Na ni wengi sana. Yuko tayari mtu mchoyo. Tutaangalia hilo. Anaweza kuwa na nguo zinaoza ndani, zinaoza. Na kuna mtu hapo hana nguo, anatembea uchi. Na furaha yake kuona wengine wanateseka, mchoyo. Akiona wengine wanateseka ndio furaha yake, mchoyo. Wapo. Niliishi nchi fulani, nilikuwa katika nchi fulani. Kiongozi wa nchi alikuwa na nguo 900,000. Hivi kweli nguo 900,000 hata kama unavaa moja moja kila siku moja moja utamaliza lini? Alafu rais mwingine wa nchi nyingine, mwanamke, kila siku kukariri. Something went wrong. Is on this side, please. Is it off? If it is off, switch it on. It's okay. Kwa hiyo hii haina maneno hii tena? Haina maneno. Okay, very good. Fungu la ukariri jioni ya leo, Yesu alisema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu hamo katika wingi wa vitu alivyo navyo.
Jilindeni na choyo. Uzima wetu haumo katika wingi wa vitu tulivyo navyo. Tuna nyumba sawa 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 sawa, tuna mashamba sawa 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 sawa, tuna pesa sawa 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 sawa, tuna mifugo sawa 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 sana sawa sana, tuna kazi zetu za kuajiriwa sawa sawa, na lazima uwe nazo. Tuna biashara zetu sawa sawa. Na akichwale mtu ambaye amekaa hafanyi chochote ni muasi, ameasi. Mtu yoyote aliyekaa chini kimya hafanyi lolote, anaangalia TV tu wakati wote, huyo ni muasi. Wengine sasa, mchungaji ni muasi kwa namna gani? Si mnajua Sabato? Ila amri ya 4 ina mambo mawili: ikumbuke siku ya Sabato uitakase, period. Kinakuja kipengele cha pili, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote yote. Kwa hiyo swala la kazi kanisa, na ndugu zangu wote mlioko online, swala la kazi, kazi is not optional, is mandatory, compulsory, imperative, obligatory. You like it or not, you have to work under any circumstance. Na haina mjadala. Haina. Kwa lugha kazi ni shuruti, lazima. Halafu maandiko yanasema kwamba well, kama unataka kufanya kazi basi usikule. Simple as such. Sasa usipokula nenda kakufe huko. Hakuna andiko linaloruhusu kwamba uende kunyura nyura kwenye nyumba za watu, kwenda kunyuma vyakula. Wewe usifundishe. Leo usizungumze habari ya kazi, nasema jilindeni na choyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Haumo, haumo. Watu wengine walikuwa wana vitu vingi, matajiri kweli, hawako duniani mpaka leo, hawapo, wameshaondoka zamani. Zamu ni yako tu, kifo ni foleni. Wanawaambiaga vijana wakati mwingine sasa, wewe mzee vipi, mbona hapa pako wazi kabisa huoni? Kabisa vijana, uzee ni foleni. Nilikuwa kijana, msinione, nilikuwa kijana mwenye matatizo. Hii muulizeni Odera hapa na wale kuna nao Temeke. Nilikuwa na matatizo, nilikuwa sielewi jioni wala asubuhi. Ninaelewa Yesu Kristo peke yake. Siku hizi kidogo angalau nimepoa poamo hivi, nimo kidogo tu hivi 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 hivi. Na kinawaambieni vijana, jilindeni na choyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Utazeeka na utaviacha, utaondoka. Nani atavirithi? Sijui. Wengine sema kwamba nitawaachia watoto wangu. Sasa achia. Ukisha kuachia, ukiondoka sema tuuze, kila mtu aende na vya kwake. Kwa nini? Kwetu kwa Afrika kuna shida. Nimekaa na wenzetu nishangaa, nilikuwa na mahali fulani huko England huko, nikakuta kwamba kuna kampuni ya mwaka 1870 ina operate vizuri sana. Wakanisimulia walioendeleza na wanaofanya kazi ni ukoo mmoja, vijukuu vitukuu vimo ndani humo humo. Lakini kwetu huku sisi ukiwaacha watoto, anza mna makampuni mengine, acha anzeni, waache watoto wako. Wakisha kuzika tu, jamani tukae tu kila mtu achukue cha kwake. African mind. Mna kitu. Dr. Kabere ni wa kwetu, ni Msabato, yuko Arusha. Siku moja nilikuwa naye pale Mwanza, akasema, mchungaji, ubongo wa Mwafrika unatapia mlo. Nilikasirika. Nikasema huyo kijana asingekuwa na rangi yangu hii leo pangekuwa padogo. Nikasema jieleze, akaeleza. Alipoeleza nikaona ni kweli, inawezekana. Sio daktari mimi, lakini ni kweli. Hivi madaktari si wamo ndani humu?
Akasema kwamba mama alipokuwa mjamzito, mama hakula chakula ile lishe yenyewe kabisa kusaidia kwa mtoto kule tumboni, ubongo wake uanze kufanya nini? Kujengeka vizuri. Mama ni mjamzito, anakwenda shambani, akitoka shambani anarudi, anakula muhogo wa kuchoma au wa kupika na maji juu, basi mtoto anapata nini mle? Na ndio maana watoto kina 2 mara 5 mara 5 ni ngapi? 5 mara 5 ni ngapi? 10. Hazimo. Nikamwacha kama alivyo, nikasema nafikiri mimi sio daktari, anaweza kuwa sawa sawa. Na kwa kweli katika matendo yetu wakati mwingine tunavyofanya, tunaposimamia mambo, tunavyosimamia mambo, inaonyesha kwamba there is something wrong somewhere, something wrong. Wapo wengine kwa kweli walikuwa ni vichwa. Wapo wengine ni vichwa. Rais wetu wa kwanza kabisa, no, yule alikuwa ni kichwa. Na waambieni, hayati Nyerere alikuwa ni kichwa chenye akili sio ya kawaida. Nimekutana na Waingereza kule, mmoja akaniuliza, unatoka Tanzania? Nyerere hajambo, sasa ameshafariki, hayupo. Ha, haelewi, alijua Nyerere tu. Hivi juzi nilikuwa Uingereza kwenye makambi yenu ya Magomeni ile, nilipokuja pale nilikuwa nimefika Ijumaa yake asubuhi kutoka Uingereza, nilikuwa na shughuli zangu huko. Sasa mchungaji sasa wasalimie. Eti sasa nilikuwa Uingereza wanasalimia pumbavu. Inawasaidia nini sasa nilikuwa Uingereza nawasalimia? Sikuwa na haja kuambia hayo. Niwaambia yanawapasa uzima wenu wa milele. Period. Ndio niwaambia hayo. Ha? Sasa siku moja niko kwenye YouTube. Nikatoka. Nilipotoka kwenye YouTube ile trend za underground zile, nilipotoka tu hivi tu, nilikuwa naelekea kwenye mtaa fulani hivi. Mama wa kizungu akanifuata. Akanisalimia. Akasema wewe ni mfanyakazi humu? Nikasema mimi sio mfanyakazi. Oh, lakini umevaa very smart. Na kwa kweli nilikoka, sio mchezo. Nikiama kukoka na koka, sio suti hii hapa, ili gunia, ili ni gunia hili. Nilikoka. Sinione hivi nikiama nikishamana na suti zangu za Uingereza, nikishamana nazo panakuwa padogo. Sasa akasema unatoka wapi? Akasema I'm a visitor. Unatoka wapi? Tanzania. So, aha. From Tanzania, yes. Do you know you are president? Did you know you are president? Nyerere. Nikasema no, we never had any president called Nyerere. No, you had him. You are the first president of Tanzania after independence. Julius Nyerere. Nikasema yule Julius Nyerere. Akasema Julius Nyerere. Nikasema tunahangaikia nini hapa? Nikamwacha kama alivyo. Hawezi kusema Nyerere, asema Nyerere. Nikasema sasa, oh, that man was a very good man. Ulimfahamu, ulimuona? Akasema ninasoma vitabu vyake. The guy was a genius. Nilikuwa Oxford. Wanafunzi wakamwambia mwalimu darasani, wakamuuliza, kwa nini unafundishia vitabu vya Nyerere hapa darasani? Alafu yule mwalimu mzungu akanyamaza kimya. Baadaye akasema kwa sababu alikuwa mtu wa haki. Mamaliza. Vilikuwa hapo vitu hapo. Vipo. Kingine kimeondoka hivi karibuni tu. Kile ni kichwa. Magufuli kilikuwa ni kichwa. Kaa mbali. Na wengine watakuja wengi tu watakuwa ni vichwa, wengi tu watakuwa ni vichwa. Na najua wengine sasa kusema wapo wengine hapa ni vichwa. Najua. Lakini wengine hapa si tukoje sielewi. Sielewi. Neno moja, jilinde na nini? Na choyo. Wewe ni kiongozi hapa kanisani, kanisa la Sabato, jilindeni na choyo. Wewe ni kiongozi wa kanisa lolote lile, Lutheran, Anglikana, Katolika, Moravian, jilindeni na choyo. Jilindeni na choyo. Ni shehe mahali popote pale, jilindeni na choyo. Jilindeni. Jilindeni. Huko shirika la umma, huko serikali, huko jilindeni na choyo. Na kama choyo imetawala, you will mess up under any circumstance. You will mess up. Huwezi kuongoza mtu kama hata ndani ya nyumba wa baba.
Viongozi wa nyumba, jilindeni na choyo. Neno la Mungu linasema kwamba, natuambia kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia yote hiyo unaona ni mali ya Bwana. Sisi wenyewe ni mali ya Bwana. Chochote tukiona hapa duniani ni mali ya Mungu. Japo sisi tumezoea kusema kwamba kuku wangu, ng'ombe wangu, shamba langu, watoto wangu, mume wangu. Hata mimi nasema mke wangu, mke wangu. Sio tunasema hivi? Wangu, wangu, wangu. Ni vitu vichache tu ambavyo hatusemi ni vyangu. Hivi hatusemi kwa kweli. Tangia nilipojitambua katika maisha yangu, sijawahi kumsikia mtu. Sijawahi. Labda nitamsikia kwa mbele akisema kwamba ni kunguni wangu. Hilo sisikie. Hawa ni papasi wangu, hawa ni kupe wangu. Usisogee kwenye kupe zangu hizi. Usisogee hapa. Sio kusikia hilo. Sio hayo. Lakini Mungu kupe nao ni wako.
Hello.
Vyote tunavyoviona ni vya Mungu na ni Mungu aliviumba, na tuviheshimu viumbe vyake. Mwanamke uliye naye ni wa Mungu na umheshimu. Mwanaume uliye naye ni wa Mungu na umheshimu. Simkanyage. Mwanamke gani wewe? Ningejua nisingekuoa mimi. Ina maana ulikuwa na akili mbovu. Hukuketi chini kujiuliza kuongea na Mungu wa mbinguni. Mheshimu yule mwanamke. Sasa ngoja tuangalie kitu kimoja hapa sasa, kwamba Yesu Kristo alizungumzia habari jambo fulani katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 12 mstari wa 15 mpaka mstari wa 20. Hatuendi mbali mafungu ya yani hapo ndio nakaa hapa. Mengine naweza kulifaa tu nalifaa, lakini shughuli iko hapa sasa kwamba akawaambia, angalieni, jilinde na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri. Tajiri. Na unajua Mungu akisifia kitu ujue kwamba ni kweli, yani yule alikuwa tajiri. Lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana shamba limezaa sana, nifanyeje? Maana sina. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu, hana. Kumbuka hapo utaona mpaka mwishoni kwamba hata Mungu hayupo, hana nafasi hapo. Akasema maamuzi yake sasa, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, one, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mambo manne tu: pumzika, ukule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. Unajua watu wengi wanaongeaga na mimi, anasema sasa mchungaji, mbona wakati mwingine unapozungumza hapa unatukana watu? Hivi kweli ninyi watu wa Magomeni, mbona nimewatukana hapa mimi hapa? Ninaweza nimewatukana? Kwa sababu hata mwenyewe ungeweza kusimama ungesoma hivi hivyo. Sasa mimi ni msomaji. Ni msomaji mimi. Sasa tena inasema lakini Mwasomola alisema, si ndio? Inasema lakini Mungu akamwambia, Mpumbavu wewe. Na Mungu akisha kumwambia mtu mpumbavu, kwa ni mpumbavu ambaye hata chembe ya hekima haimo ndani yake, hata kachembe kadogo, moja ya milioni moja haimo. Pumbavu wewe. Utaelewa kwa nini amesema hivi. Sasa anasema kwamba usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu vyote vijiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndio upumbavu huo tu. Yaani unahangaika na mali, unakusanya kama buku. Si, tunamfahamu buku, si ndio? Buku mara nyingi sana ni alikuwa mkubwa kidogo, ni panya yule anakaa ardhini huko. Nyumbani kwetu kule nilikuwa naona sana tukichunga ng'ombe. Anaweza kukusanya karanga kule shimoni hata gunia mbili ambazo hawezi kuzimaliza. Na ndivyo tulivyo wanadamu hapa sasa, kwamba tunakusanya, tunakusanya mpaka tunamsahau hata Mungu, hana nafasi katika mali zetu. Tunakusanya tu. Sasa kwamba sawa, endelea kukusanya, endelea. Kama ni kulima, lima sana. Biashara, fanya biashara sana, fanya biashara sana, fanya. Kazini kwako fanya sana, pata na overtime. Una hela nyingi kabisa, nenda. Kama ni majumba, jenga sana, jenga sana, jenga. Lakini je, Mungu ana nafasi ya kwanza? Na sisi tumezoea kusema Mungu kwanza, Mungu kwanza. Una hizi slogans hizi tunaita kauli, ni kauli mbiu, slogans, kauli mbiu. Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza mdomoni, sio moyoni hata kidogo. Kama Mungu angekuwa ni wa kwanza moyoni, ili kanisa lingekuwa limeisha. Ninawahakikishieni mimi najua kanisa la Magomeni kama hamjitambui ndio kanisa la kwanza kabisa hapa Dar es Salaam hapa. Labda hamjitambui, wengine ni wageni humu. Najua humu muna nafasi kabisa. Huwezi ukaja kuishi hapa Dar es Salaam hapa katikati hapa eti huna chochote hapa. Huna. Ili kanisa hili hapa mnapigisha makelele, tatizo kubwa ni basi. Linaweza kuwa liko lingine mnajua ninyi, lakini uchoyo. Huyu alizungumza siku ya saba sasa milioni 600 huenda ingekuwa ni mtu mmoja anaweza kufanya nini? Kutoa. Na hapa Magomeni hapa sijaingia kwenye account zenu, lakini roho inaniambia kuna watu ambao wanaweza kutoa milioni 600 hapa. Mmoja tu, mmoja anaweza, wakitaka, wakimkubalia Roho Mtakatifu anavyowaongoza kwamba lakini una mali, kwa nini usimalize kazi nyumba yangu ya ibada pale? Wapo. Na mimi sina karama ya kusema kwamba njoo wewe, maana wengine nawafahamu, ningesema wewe njoo hapa, tamka. Lakini hiyo nimekatazwa na maandiko. Kwa hiyo hatufanyi hiyo. Uchoyo ndio tatizo la kanisa hili kubwa, na sio kanisa hili tu, hata makanisa mengine yote haya wa Jumapili wale, uchoyo unawasumbua. Najua kwamba ministers of those churches are suffering. I know very well. They don't have money. Hawana. Kwa sababu waumini ni wachoyo, wa binafsi. Lakini mali wanazo. Ukitaka ujue. Tungesema tuwakague. Hatutakagua, lakini hatukagui. Ningesema haya, tuanze kutembelea nyumba kwa nyumba. Tuone kwenu kule uliko wewe. Tutakuta geti lenyewe ile pale kwenda la milioni 20. Geti la kuingilia tu. Ukuta uliojenga kuzungushia nyumba kwenda na milioni zake 10 na ngapi huko sijui. Nyumba yako yenyewe si ni orofa? Si ajabu mimi sifika kwenu. Ni orofa. Uwajuzi huyu anajitoa. Anajitoa anasema yeye ana vyumba 10, si ndio? Nikasema du. Lakini ni sawa. Du, na mimi ni sana hiyo ni sawa, lakini du, vyumba 10. Amejengaje? Kuna mtu alimchangia? Yeye ametangaza wazi wazi peupe na vyumba 10. Wale wote ambao mnapaa kulala, tumia akili ya kuzaliwa, nenda kule. Si alisema navyo, kwani hakusema? Sasa uchoyo. Uchoyo ndio tatizo kubwa katika swala zima la zaka na sadaka. Katika swala zima la zaka na sadaka, wanaume na wanawake mliopo hapa na ambao mko online, changamoto kubwa kwa watu Kutokurudisha zaka na kutoa sadaka ni uchoyo. Changu nitoe kwen, roho inauma. Zikae benki, unazilinda kama mzaliwa wa kwanza au kama mboni ya jicho lako. Zilinde tu. Ukikufa tutakuja pale, tutastarehe. Sijui tutachukuaje, lakini tutakula. Mimi nikija hapo kwenye kilio chako, kwa kweli dona siri. Tafadhali hapo nimeshafanya matengenezo, tuheshimiane kuhusu dona. Utaratibu huo sinao na sitakuwa nao milele. Nafikiri tumeelewana hapo, si ndio? Kwa hiyo nikija kwenye kilio chako napewa chakula cha heshima. Kwanza ni mchungaji amestaafu, mzee. Napewa chakula cha kwa hela zako ambazo hutaki kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaziweka. Mtu mmoja alimuita marehemu mchungaji Wanjala, akamuita. Yuko hoi. Hali yake ni mbaya, ameugua kweli kweli. Mniitie Wanjala. Mniitie Wanjala. Na nyinyi Wanjala mlimfahamu. Mambo yake yalikuwa ni magumu. Yeye hangoje ya kesho, ya ni hapo hapo mnamalizana. Hapo hapo. Kaenda. Mchungaji, zaka yangu hii naomba asipeleke huko zaka yangu. Akasema, ulikuwa wapi wakati ulipokuwa na afya yako? Kwenda na zaka yako. Akaiacha kaondoka. Wale ndio wazee ambao nilifanya kazi nao na wakumbuka mpaka leo, na roho inauma sana. Straight forward to the point. Kuna kupoteza muda hapa. Kaiache. Kwenda nayo kama utakujua mwenyewe huko. Na wewe zaka yako ibana hiyo, si umeibana? Sadaka hiyo. Sasa nasikia kuna maendeleo ya nini? Maendeleo ya nini? Maendeleo ya kanisa. Yaani wanabuni mbinu nyingine ambayo hata haipo, kwa sababu sasa wafanye ni viongozi hao, mambo yamelemea. Wamesimulia mpaka unasikia uchungu moyoni kanisa kama hili kwamba halina funds za kuendesha kanisa. Mpaka wachangishe changishe huku, wachangishe changishe huku. Kwa sababu nini? Kuna watu ambao ni machoyo. Na mtu mchoyo ni kwamba hajaongoka bado huyo, moyo wake haujaongoka. Hapo ulipo ni kwamba kama wewe zaka urudishi, sadaka urudishi, bado wewe ni mtu wa nje huko, kafiri. Nafikiri ndio zuri hilo. Na nakwambia wazi kabisa. Nakwambia huna dini. Una dini ya moyoni, ya mdomoni tu. Sasa kupeleka wapi? Dini ya mdomoni kwa dakaza mwe endo mbinguni mwe kila siku. Na wanainua na visigino juu. Zaka kurudisha hakuna, sadaka kutoa hakuna. Sasa kwa mimi sina, kwa kweli sina. Huna wewe. Suti uliovaa hiyo hapo ni kali mno. Suti na siku ya Sabato, Mungu akijalia nikiwepo hapa siku ya Sabato, suti zitakazoingia hapa siku ya Sabato za watu ambao hawana hela. Sijui nikavae suti gani ya kwangu bwana, najua kwa matadhalilika tu hapa, si ajabu siku ya Sabato labda. Siwezi kuvaa gunia hili, siwezi. Nitajivunjia heshima. Nitafuta namna yake. Uchoyo ndiyo tatizo la wanaume na wanawake waliomo ndani ya kanisa wanaodai kwamba wanakwenda mbinguni. Kufanya nini mbinguni? Maana barabara kule ni za dhahabu. Unataka kwenda kabandwe dhahabu? Ha! Kauli yetu ni kila wakati, vyote hivi ni vyangu. Sikia, Yesu alisema uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Sasa uzima wa mtu uko wapi? Maandiko yanajibu tu. Uzima wetu wa sasa na hata ule wa milele umo katika kumjua Mungu. Maana imeandikwa katika gombo la chuo kwamba na uzima wa milele ndio huu.
Wakujue wewe Mungu wa pekee, wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hilo tu. Uzima wa milele. Wakujue. Utamjuaje huyu Mungu? Kupitia maandiko matakatifu. Jana tulikuwa tunaangalia habari ya maandiko matakatifu, imeandikwa. Hatuwezi kumjua Mungu mpaka tumezama kwenye maandiko matakatifu. Na actually swala la zaka, wewe mzee wa kanisa wewe, hivi ufikiri swala la zaka hili hapa, swala la zaka hili hapa, nakufundisha sana kweli hapa. Wanajua ni uchoyo unawasumbua. Siku moja unajua, ngoja nifae kwa wazee hawa, wazee wetu wa zamani hawa. Tulikuwa kwenye workers meeting Morogoro. Wakati huo marehemu mchungaji Zefania Bina alikuwa mwenyekiti wa field, Tanzania General Field. Alafu Iromo naye ni marehemu, alikuwa ni secretary treasurer. Sasa tuko kwenye workers meeting. Na wakati huo mimi nilikuwa kidogo kidogo, kidogo sana. Nilikuwa na miaka, maana nimeanza kazi na miaka 24 ya uchungaji, miaka 24 tu. Kidogo kidogo chembamba. Ila akiendi na upepo lakini. Sasa wakaanza, kwa nini tunakatwa utility allowance? Tusikatwe. Kuna vya allowance ya kusaidia vitu vidogo vidogo wachungaji wanaweza kupewa. Tusikatwe hiyo. Kwani tunakatwa hiyo? Eh? Lutolio kimya. Na mimi niko naniangalia, na Lutolio ukimwangalia kikuangalia unaweza ukaona kwamba unaweza kupata ajali hapa. Wakazungumza, mwishowe mzee Bina akatumia hekima akasema, jamani tutulie kidogo, tutulie kidogo. Tulie kidogo. Basi tukanyamaza. Mimi naangalia, maana ni kijana tu na miaka miwili kazini, naangalia. Na sijaoa. Akasema, mzee Lutolio, mzee Bina, mzee Lutolio, hebu tusaidie katika swali la zaka hili, tusaidie mzee Lutolio, tusaidie. Akasimama. Akasema swala la zaka sio la kuja kujadiliana nalo kwenye workers meeting kwa wachungaji. Wachungaji wote rudi darasa la ubatizo. Hapa ilikuwa padogo. Rudini darasa la ubatizo. Ndio mkajadili mambo ya zaka na sadaka kule. Na wewe treasurer, nani amekwambia ukate zaka za watu kwenye malipo yao? Kuna andiko hilo. Afu kaketi, yameisha. Ndio yameisha, yakaishia hapo hapo. Na likakoma milele, halikujadiliwa tena. Hawa hapa tunaangalia nao warudi darasa la nini? Ubatizo wote, darasa la ubatizo. Wasiorudisha zaka wote peleka darasa la ubatizo. Hata wabatiza kuna darasa la furaha, si ndio? Peleka kwenye darasa la furaha wakajifunze kule. Wasisumbue sumbue hapa. Sio kwamba wajui, wanajua sana. Ni uchoyo ndio unaosumbua. Period. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Utaviacha tu. Hayo mashamba utayaacha tu. Hakuna mjadala. Anasema amina amina nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yaani uzima wa milele, unajua Kiswahili kina shida. Kuna eternal life alafu kuna everlasting life. Eternal life tunayo hapa hapa duniani, na ndio itamwezesha mtu kupata everlasting life. Hapa wote hapa ukisha kumwamini Yesu Kristo ukawa mwaminifu kwa neno lake na kutenda hayo naagiza, una eternal life. Ukisikia neno una eternal life. Lakini everlasting life haipo, kwa sababu kama tungekuwa na everlasting life tusingekuwa na kufa. Lakini sasa tunakufa kwa sababu we don't have an everlasting life katika maisha yetu. Hatuna everlasting life. Inakuja, Yesu amekuja, ambayo unaishi tu. Unaishi mpaka wapi? Mimi na naomba Mwenyezi Mungu anisaidie mimi kwa kweli, naitamani sana uzima ile everlasting life ile. Naitamani sana nifikie. Hata kama nikienda mbinguni nikawa punda, lakini nitambue kwamba mimi ni Mwasomola, niko katika umbile la punda, fine, it's okay. Nachotaka mimi ni everlasting life. Lakini Mungu hawezi kunifanyia kitu kama hicho, hawezi. Tunaambiwa Amin amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Yeye amesema leteni zaka namna gani? Kamili. Neno lake hilo. Leta zaka kamili. Halafu sasa kwamba mnaniibia zaka na nini? Na sadaka. Sasa vyote kwa pamoja pale. Na sasa kuna watu wanasema mimi nimerusha zaka bwana. Mambo ya sadaka hiyo mimi simo kwa kweli, simo. Nitalizungumzia hilo kwenye magombo. Ninakuja na magombo siku gani sisemi. Nitasoma kwenye magombo kabisa. Ninakwambieni ndugu zangu kwamba ibada ya mtu inakubalika kwenye sadaka, sio kwenye zaka. Ibada ya mtu, sabato ijayo hii ibada yako itakubalika kwenye sadaka. Wengine wanaanza, oh, sasa mchungaji huyu ameanza nini? Rudi kwa Habili na kaka yake, si Kaini, si ndio? Mungu asema akaitakabali sadaka ya nani? Ya Habili. Na ya Kaini kata. Kwa hiyo sisi tunapokuja hapa, utaimba na vurugu zako unavyojua mwenyewe, na moyo wako usioeleweka huo, Mungu ataikubali sadaka ya ibada kwenye sadaka. Kwa hiyo wengi tutakuja hapa kusindikiza tu. Sasa leo tumeabudu, tumesubiriwa. Leo tumeambiwa ukweli jamani. Tumeambiwa ukweli wa jamani mwe. Umerudi vile vile ulivyokuja. Nini? Sadaka yako ni kilema. Sadaka ni kilema. Right. Okay. I still have time. Still have time. Maandiko pia yanatuambia kutuambia kwamba Yeremia 6 mstari wa 10 anasema, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia, wapate kusikia neno la Mungu. Sisi Mungu asema niseme na nani? Niseme na nani? Na kushuhudia wapate kusikia. Tazama sikio lao halikutahiriwa. Mtu ambaye hajatahiriwa ana matatizo mengi sana. Sikio lao halikutahiriwa wala hawawezi kusikiliza. Tazama neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Wengi wote tumesikia hapa neno la Mungu limekuwa matukano, wala hatulifurahii. Tunafurahia hadithi za kizee. Mtu akaja na mambo ya kwake hapa ya kizee kizee. Mimi naamini hivi, kama hapa angekuja mtu na tungealika kwaya fulani kutoka mahali fulani pale kaja hapa na mangoma yote ya duniani hapa, halafu kaja mtu mwingine ambaye anasema kwamba oh, watu wa Mungu Bwana sifiwe, ninyi mnakwenda mbinguni, usijali, usijali. Lingejaa kanisa Odera, lingejaa. Sasa watu wasema tunakwenda kwa yule mtu yule, si tunamfahamu, atatusomea maandiko na hatuyataki. Hawataki maandiko, hawafurahii maandiko, hawafurahii maandiko, hawafurahii kabisa. Sasa ninyi mliopo hapa labda ndio mnafurahia. Huenda wengine wako online, I don't know. Lakini wengine wako kwenye biashara zao, wametulia kimya na kadhalika. Lingekuja likwaya fulani kutoka Kenya, likapiga likaruka juu, likaitupa na chini, sema yes. Na ninajua kwa nini wanafurahia, kwa najua sana. Nimechimba na nimeandika sasa kitabu kina kurasa 222 sasa hivi nimeongezea. Maana ilibidi niende deep kuufahamu ushenzi huu jinsi ulivyo. Na nimeufahamu in and out ulivyo na kwa nini watu wanafurahia. Sasa hawa Odera hawawezi kuja hapa sasa hivi. Sasa pachanga haiko huko. Alafu tunasomea Biblia. Biblia ya nini? Sio taka hadithi. Ndio tunataka sasa hivi. Nasema niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia. Tazama sikio lao halikutahiriwa wala hawawezi kusikiliza, hawawezi kusikiliza. Tazama neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Na ni kweli, ukisoma sababu katika Yuda 1 Mstari wa 4, sasa makafiri wamejiingiza sasa. Unaona sasa? Unaona sasa tunatukanwa sasa. Maana neno la Mungu kwao ni matukano, halifurahii. Ni matukano. Mungu anasema kwamba oh, mpumbavu wewe. Unaona sasa? Watu na heshima zetu. Tuna heshima kuliko Mungu hapa. Nani ana heshima kuliko Mungu hapa? Hakuna mtu. Awa yote. Mtu tajiri anasema akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Nataka ni clear hii upepo huu. Ni clear. Utajiri sio mbaya. Utajiri kanisa na wote mliko online sio mbaya. Utajiri unatoka kwa Mungu. Mtu yeyote ambaye analaani utajiri hamjui Mungu. Ukilaani utajiri tu hujui Mungu. Una ya kwako. Na mimi nawaambieni tajirikeni sana. Huyu kijana ambaye mimi ni kijana alihubiri siku ya Sabato hapa. Alichoweza jana aliwaambia kweli, lakini tulikutana kwenye semina za uwakili. Na kila siku anakiri tu, hata pale akakiri Bwana ulisaidia. Alikiri. Alikiri kabisa. Tukaambiana, tukasukumana. Yuko mbali. Yuko mbali na mimi ndio furaha yangu hiyo. Yuko mbali. Kuna mwingine naye nikakutana naye, tukasukumana. Alikuwa anaishi kwenye kijumba cha kile cha slope kile. Mnakifahamu vya slope vile. Yaani kimeezekwa upande mmoja hivi. Kuonyesha ya kwamba ubongo wako unafanya kazi nusu. Nusu nyingine haifanyi kazi. Nilimsema kama mwehu. Alikasirika kunipiga hawezi. Sasa hivi najitahidi kupunguza. Nilikuwa na kilo 105. Ninazo nafikiri zimepungua kwa 104 sasa hivi. Na najitahidi kupunguza kutokula kula sana hivi. Ninazo 104. Kwa hiyo ukija kwangu pia uhakikishe kwamba una kilo zaidi ya 100 na ngapi? Na 5. Usije kienyeji hapa. Tuheshimiane. Alikasirika. Mwisho akaenda nyumbani kwenye kasiropo kake. Akatafakari, akaamua kufanya yale niliyoeleza. Nilikutana naye Dodoma kwenye Atape. Akaja akasema, mchungaji unanifahamu? Sasa sifahamu. Mimi sikufahamu bwana. Wewe unatoka wapi? Yaani Odela hapo hujamfikia bado. Amekaa nikasema, hivi ni mkurugenzi wa wapi huyu? Au wapi huyu hapa? Akasema, mchungaji, ni mimi ambaye kule tulivurumishana. Ha, ni wewe? Eh. Akasema sasa hivi na biashara za Dubai, nina lori na matrekta mawili ya kufanyia kazi. Akasema afadhali ujiponya nafsi yako, pumbavu wewe. Wengine umekaa hapa konjo. Huna lolote kufanya hapa Dar es Salaam, huna lolote, umekaa tu konjo. Eti maisha magumu, maisha sio magumu, akili yako ndio ngumu. Sio maisha. Sio maisha. Utajiri sio mbaya. Tajirika hasa. Ninyi washiriki mliopo wote hapa kanisa la Magomeni hapa, sio kwamba bado hamjatajirika. Tajirika hasa. Hata wengine ambao sio wa Sabato mnasikiza online huko. Nasema hivi, mtu asikudanganye hapo ulipo. Utajiri unatoka kwa Mungu na tajirika hasa. Umasikini unatoka kwa Ibilisi. Period. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili ulifanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo. Anayekupa nguvu za kupata utajiri ni nani? Sasa vijana mna nguvu hapa, na Biblia imesema wazi kwamba vijana wana nguvu. Mna nguvu sana, mna nguvu. Sasa mna ile nguvu mnazitumia vibaya. Unashangaa vijana kabisa anasukuma ile draft vile vinani vya draft, anasukuma nguvu zake anatumia kusukuma draft. Huwa nawaangalia. Na wengine ukuta wamekwenda ni puru? Wanakwenda kwenye mapuru pale unakuta wamenani huwa wakiinama namna hii, sema ningekuwa na mamlaka hapa nchini hapa, mimi ni mchungaji, Ningetoka na fimbo kwenye makalio pale pale kazini. Tumia nguvu hizo ambazo Mwenyezi Mungu amekupatia kupata nini? Utajiri. Imeandikwa Nyakati wa Kwanza 29:12. Utajiri. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Yani utajiri unatoka kwa Mungu na heshima cheo. Mungu amepangia kwamba huyu atakuwa hapa, huyu atakuwa hapa, utakuwa hapa, amepangia. Na ukilazimisha atakuacha na utafeli. Utapigwa, utapiga kampeni, utapiga kampeni, utahangaika kwenda huku na huku, atakuacha, unafeli. Na unafeli kwa aibu. Maana ulikampeni kinyume cha maagizo ya Mungu. Hatukampeni uongozi ndani ya makanisa, hatukampeni. Hatukampeni. We kampeni, utaona mwisho wake. Anakuacha unakaa gizani. Alafu baadaye unaona kwamba umekuwa mpumbavu. Mimi siwahi kukampeni humu. Kwanza mimi, unajua mimi nilikuwa sio msabato. Kwa hiyo niliingia kanisani kwa kwenda mbinguni. Na nilikuwa na kazi yangu kabisa. Baada ya funda technical nikapewa kazi yangu vizuri tu. Lakini baadaye Roho ikasema ingia kwenye kazi ya uinjilisti wa vitabu. Nikawa mwinjilisti wa vitabu. Nashangaa mzee Bina amekaa kao chake akasema kwamba unakuwa mchungaji wa mtaa. Ha? Mchungaji wa mtaa. Basi tangu wakati naendelea huko, naendelea huko. Naendelea huko. Una sababu kampeni kupita watu, jamani mkinichagua mimi nitaendeleza, nitafanya hivi na hivi na hivi. Mkinichagua mimi nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mkiona mtu ana kampeni, huyo ametumwa na Ibilisi. Yuda Iskariot hakuitwa na Yesu. Yesu hakumuita Yuda Iskariot, lijipeleka lenyewe na likafeli, likaishia kwenye aibu. Peleka mwenyewe. Wengine wote wale 11, nifuate, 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 nifuate. Akamfuata wote, wote uzima milele. Kasoro Yuda Iskariot, one way, jehanamu. Maana hakuliita, lijipeleka lenyewe. Na akalikatalia. Lakini kasema mimi bwana nina mpango hapa bwana. Nilikuwa na mpango wake, sitaki kueleza. Sasa sikiliza, naomba nisome fungu lingine la nilimalizia hapa kuhusu utajiri, maana wengine wanaulani utajiri. Anasema kwamba naye Mwanzo 13:2, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Maana sio hawa tajiri hawa hawaendi mbinguni, maana Yesu sasa kwamba ni vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni, kama ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Sio mafungu hayo ya watu wajinga. Unajua tundu la sindano? Tundu la sindano Yesu alizungumza ni hili. Kwenye nyumba zenu mna mageti, si ndio? Ambao unasukuma gari linaingia. Lakini kwenye geti lile huwa kuna kamulango kadogo hivi ambako watu wanaweza kuwa wanafanya nini? Maana kila wakati watu wanaingia unasukuma, wanaingia, unaingia kwenye kamulango kale, ndio tundu la sindano hilo, ambalo hata ngamia anaweza kupita. Kwa nini? Kwa shida. Kwa hiyo matajiri wataingia mbinguni, si kwamba wataingia mbinguni kwa shida, kwa sababu tajiri ana majaribu mengi mno yanamfuata kila kona anayo tajiri, lakini akiitambua hakuna shida, hakuna shida. Na sio tajiri peke yake, hata masikini naye ana majaribu mno. Tena masikini ndio kabisa, maana kila wakati anaishi kwa kulaani watu. Haya bwana, aliyekupa wewe ndiye kaninyima mimi. Hapo anamlaumu Mungu, huyo masikini anamlaumu Mungu hapo. Haya bwana, aliyekupa wewe kafanya nini? Kaninyima mimi. Haya bwana, aliye juu mngoje wapi? Pumbavu wewe. Unamngoja chini wakati wako nao kule juu walipokaa wakasema tayari wanatungoja tufanye nini? Nao wakatunga methali yako akasema kwamba aliyelala usifanye nini? Usimwamshe, maana utalala wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaendelea kungoja hapa chini, wao kule juu wana starehe. Jinga kabisa wewe. Eti mwene bandu bandu humaliza nini? Ndo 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 si nini? Mwenda pole afanye nini?
Umejikwaa wewe. Huna nyumba, huna nini, umejikwaa. Chakula kwa shida, muhogo mmoja tu. Unapitia hapo barabarani muhogo wa kuchoma hapo. Jioni unaupitia hapo, alafu pale unachukua muhogo wa kuchoma na pilipili. Ukifika nyumbani unakunywa na jagi la maji linajaa tumboni. Halafu ile vipande vya mihogo vinaogelea mule. Wenzako wanafuga samaki mabwawani, wewe unafuga vipande vya mihogo tumboni. Sijui kama nina akili vizuri, sina hakika. Unajua kichwa kisikiamini ni changu, lakini sina imani nacho. Sikiamini hata nayo yasema. Lakini si ni ukweli huo? Kwani watu wanunua vipande vya mihogo njiani? Sasa ni hivi. Wewe cha msingi ukisha kutajirika, rudisha zaka na nini? Na sadaka. Lakini usije ukaleta zaka na sadaka kwa mali ambayo umetajirika kwa kudhulumu. Usilete hiyo. Wewe ni mfanyakazi wa serikali, umepewa kitengo fulani cha serikali na kina hela kweli. Umefanya vitu vyako kule, umeiba hela hizo kazi, usilete humu. Najisi hizo. Ni najisi. Sasa bahati mbaya huwa siku ya Sabato hatukague tu kwamba hizi hela uzipata wapi? Kwa sababu hata malaya nao wanazileta humu, sisi ni kupokea, Mungu atawahukumu. Ila mimi ninakutahadharisha kwamba kama wewe ni fisadi, umefisadi hela za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kitengo fulani, usilete huko. Kwenye shirika la umma usilete huko. Usilete. Nina ngoja nisome, maana wengine wanasema sasa naye huyu anasema neno gani hapa? Sikiza katika kitabu cha Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3 mstari wa 13 anasema tena, mwasema tazama jambo hili linatuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi, nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu. Yaani anasema mmeleta kitu ulichokipata kwa udhalimu kutoka serikalini, shirika la umma, shirika la watu binafsi, umekileta kipatikana kwa kudhulumu. Sasa anakwenda rhetorical question. Anasema na kilema na kilicho kigonjwa ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, nikubali hii mikononi mwenu? Anasema Bwana. Hiyo pesa uliodhulumu kwenye kitengo cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Malawi, serikali ya Zambia, ya Kenya, umedhulumu. Anasema je, nikubali kutoka mikononi mwenu? Mungu anauliza hivyo, nikubali? Maana umedhulumu kule, unakimbia, jamani sasa Bwana sifiwe, Mwenyezi Mungu amenibarikia, amebarikia, nimepata hii zaka hii inaleta milioni 300, amebarikia Mwenyezi Mungu. Sema shetani amenipa. Mungu awape nakupa hela za dhuluma hizo. Na kama umegundua kwamba ulidhulumu, zirudishe. Zakayo alisema kama kuna mtu nimemdhulumu nitamrudishia mara ngapi? Mara 4. Mnajua inasema nitamrudishia. Alipokutana na Yesu kweli kweli, alisema nitamrudishia mara 4. Na wewe kama umedhulumu hela za shirika la umma, la serikali, la shirika la watu binafsi, si mashirika makampuni ya watu binafsi, umedhulumu, rudishe hizo pesa, na ndipo mambo yako na Mungu wa mbinguni yatakaa sawa. Sasa nilijengea nyumba mchungaji, nilijengea nyumba. Nenda kawaambie hii nyumba hii nilijenga kwa pesa nilizoziiba hapa. Kama nakufunga sawa, watafunga mwili lakini sio roho. Msiniziiba hapa, chukueni nyumba sio yangu. Nenda katafute makuti katika amani ya Kristo. Najua angesema naye mchungaji ni mwehu huyu. Sawa. Wewe una akili ya kudhulumu. Mimi sisemi kwamba nani kama ni mwehu sawa sawa. Sawa. Lakini sisi tuambie na ukweli hapa, Kristo muda si mrefu atakuja. Muda si mrefu. Asema yule tajiri, right. Yule Akawaza mwenyewe, nifanyeje? Basi akaja na jibu lake, akasema pumzika, ule unywe ufurahi. Sasa Mungu akasema mpumbavu wewe, hujui saa ya kufa kwake, hujui. Na nawaambia kama katika maisha yetu Kristo hakukosea. Katika maisha yetu kama tunamsahau Mungu katika mapato yetu yale ya halali, unasema maisha ni magumu, una pango la nyumba unalipa mwisho wa mwezi, na wewe ukapata. Nimeshangaa kuna mwingine akaniambia eti alikuwa anafanya kazi mahali fulani hapo, alikuwa anapata 80,000 hapa hapa kwenu hapa, sio mbali na hapa urafiki hapo, 80,000 kwa mwezi. Nikachoka. 80,000 unaishije? Wengine wanapata 50,000, unaishije? Kwa sababu hata milioni nayo ni tatizo. Ni tatizo, milioni ni tatizo. Sasa ndio nimeona maisha magumu zaidi kidogo hivi. Mke wangu ameugua. Mke wangu alikuwa na sabato ameugua. Yeye ameugua ugonjwa gani? Wa uzito. Daktari anasema kwamba sasa chakula chako ni apple, halafu cucumber, parachichi. He. Sasa nikienda kuyagusa hayo, mzee 1500, 2000. Hii unakuta sasa zinakwenda, maana akule mchana akule jioni. Kuta zinaenda. Sasa ningekuwa nipangisha nyumba ningefanyaje? Mimi sijapanga nyumba. Sijapanga hata kidogo. Sina nyumba ya maana kabisa, ila nina nyumba ambayo ndani yake namgoja Yesu anapokuja mara ya pili, ndio nayo hiyo tu basi. Na usingizi na ulala mule ni sawa sana wa kwako na kwenye orofa amani. Wakati mwingine nakaa kwenye kiti pale na mke wangu, lo, sijawahi kupata amani kama hii duniani. Mwenyezi Mungu, asante kwa peponi hapa kidogo duniani hapa nimepapata. Alafu nalala hapa nalipuliza. Sio ya maana, nyumba ya maana iko mbinguni, nitaikuta kule. Nitaikuta huko. Na sina sababu ya kwenda kuiba hela za kanisa nikajenga nyumba ya eti nyumba ya kulala mimi. Nitakuwa pumbavu wa kutupa mimi. Siwezi kuiba hela ya kanisa hiyo. Kwa jani? Kwanza sasa hivi siwezi kuwaibia, maana nitaendaje? Wakati ule nipokuwa kule, hii ziko nje nje na si wadanganye, ziko wapi? Nje nje. Mnamsikia mwewe yule mle ndani mule, zinafikiwa kirahisi sana kwa taarifa yenu. Kirahisi pale inataka dini. Kama huna dini unaweza kupora hata bilioni 10. Unaondoka nazo. Nimekaa ofisi zote, nimekaa mtaani, nimekaa conference, nimekaa kama secretary, nimekaa kama mkurugenzi, nimekaa kama pale union nilikaa kidogo tu kama miezi 4, nikasema I don't want to stay here. Na nikataa. Marehemu Rabi Ethan Kajura alihangaika sana akasema nimekataa. Period. Twende University of Arusha ukafundishe pale. Alikuja Mtolesi pale. Ukafundisha no. Asa ukawa deputy vice chancellor no, period. Haina mjadala. Basi uka academic dean no. Sasa nataka kuwa mwalimu wa kawaida. Nikitoka darasani nyumbani kwa mke wangu. Sasa na mimi sitaki, sasa okay. Tukazina tukaondoka, imeishi. Anaishi kule Amerika anihusu. Kaja Rwanda, watu wa Rwanda, mzungu mmoja akasema ukafundishe Old Testament kwa no, period. Haina mjadala. Haina. Na ukisikia mimi no, period. Usihangaike. Yaani imeshafunga kufuli la vilo kwenye ubongo, ni vilo imefunga pale. Sikia. Watu wa Mungu akasema kwamba lakini Mungu akamwambia, pumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu vilivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Sasa hapo ujiweke wewe mwenyewe hapo, useme kwamba pumbavu mimi. Maana kila mtu anajifahamu, pumbavu mimi. Katika swala zima la nini, la zaka na sadaka, huwezi kumwambia mtu kwamba huyu ni mwaminifu sana, hamna. Mtu mwenyewe ndiye anajua kwamba ni mwaminifu au sio nini? Sio mwaminifu. Nasema huyu bwana ni mwaminifu, hata uzinzi hayumo, anazini kule Amsterdam kule Holland, kwa anazini kule.
Akaenda kwenye biashara zake. Wewe unasema ni mwaminifu, mwaminifu gani? Tunao watu kwamba useme kwamba huyu mtu kwa hajakamatwa basi. Ndio hilo tu. Mwaminifu maana yake nini? Sasa sikia. Maandiko yanasema mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mwakili wa asili za Mungu. Na hapo tena tunahitajiwa katika mawakili kuwa ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mwaminifu hatuna. Mwaminifu hapo. Maandiko yanatudai kwamba tuwe waaminifu, lakini hatuna uaminifu. Hatuna. Yaani unapopita mahali popote pale watu waseme kwamba huyu ni mtu wa nani? Wa Mungu. Mtu mmoja alisafiri kutoka Songea, alikuwa anakwenda Dar es Salaam hapa. Mchungaji wetu mmoja akasafiri kutoka Songea. Sasa walikuwa wanapokea ndugu zake hapa. Yesu akateremkia njiani. Hapa Dar es Salaam akateremkia njiani, hakwenda mpaka Ubungo wakati wanafika Ubungo. Akateremkia njiani. Sasa bwana gari la Superfeo, jamani, kuna ndugu yetu yuko hivi na hivi, alikuwa mchungaji kutoka Songea. Yuko hivi na hivi na ndugu yenu mzee. Akasema ameteremkia mahali fulani. Lakini yule tulivyomwangalia kutoka Songea, ametoka na Songea mpaka Dar es Salaam. Akasema yule ni mchungaji yule. Akasema ni mchungaji. Akasema basi ameteremkia mahali fulani. Hakuongea nao, taarifa niliyoipata, hakuongea nao. Wasema yule ni mchungaji yule. Akasema ni mchungaji kweli. Akamuelekeza huyu ndugu yake, akaenda kumfuata pale walipomwacha. Yaani unapotembea watu waseme huyu ni mtu wa nani, unukie harufu ya kwamba ni mtu wa nani? Wa Mungu. Lakini tunanukia uzinzi, ushirikina, uchawi, uongo, umbea, kila kitu. Utapeli. Ndio tunanukia. Na hata ndani hapa mnatapeliana hapa. Hapa mmetapeliana hapa. Kuna watu wametapeli za wenzao hapa. Wapo. Na sasa ikizidi siku ya Sabato anakuja saa 5 anakaa nyuma kule. Maana kikaa hapa si ataonekana. Na wanaomdai kwa anakaa nyuma kule. Jamani, wimbo wa mwisho ni huu sasa. Ewe roho mtaka, yeye ananyanyuka moja kwa moja huyo. Ameshasali tayari. Hujasali wewe. Yesu kwamba kama una neno na mwenzako, rudi katengeneze nilipotoa nini? Sadaka. Ibada yako hapa haikubaliwi. Oh, ibada yako hapa haikubaliwi. Na utapeli wote uliofanya umezulumu watu, umezulumu watu. Huku ibada yako haikubaliwi. Nenda katengeneze, ndipo siku ya Sabato ulete hapa, ulete ibada yako hapa sasa uje muabudu Mungu wa mbinguni. Sio ya kuambia na maneno sio na maana hapa. Watu wanakwenda jehanamu, bado tunawasifu ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu gani huyu hapa? Sasa right. 3 minutes. Katika kitabu cha Korintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2 mpaka 3 asema kwamba kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati ulikubalika ndiyo sasa. Tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Na tufanye mabadiliko katika juma hili. Kwa dini ni makusudi. Kama vile Daniel alivyokusudia, sio kama aliazimia moyoni ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Dini ni ya maazimio. Unaazimia kwamba ninaishi, ninakufa, lakini zaka ya Mungu, sadaka ya Mungu nitaipeleka. Na sasa maisha ni yako pia. Mimi nimepeleka zaka na sadaka, ukitaka nikufe, fine, na nikufe. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Wote wamtumikie Mungu hapa. Tusiwe kwazo kunakoishi na watu huko. Tusiwe kwazo. Utumishi wetu sio kama ndio wa Sabato. Naona Sabato hao. Tumewakwaza kiasi fulani. Ila alizungumza mheshimiwa kule Arusha kule, ni kwazo lile. Na nimepata watu wengine kwa zamani sasa, na mpaka kwenye mtandao na usikizo wakati vijana, kuna wakorofi vijana, sina wakorofi wazuri, wanarushia clip. Basi jamani, kanisa la Sabato ndio tunategemea kwa maandiko. Na huyo ni watu wa Jumapili hao. Viongozi wa Jumapili, kanisa la Sabato ndio tunafanya nini? Tunategemea kwa maandiko. Sasa wanaenda wapi tena? Hawaelewi. Na tugeuke, tubadilike kuanzia sasa katika Kristo. Na hatuwezi kubadilika kwa uwezo sisi wenyewe. Tutaweza kubadilika kwa uwezo wa Kristo, sio sisi wenyewe. Hatuwezi.
Hakuna chui anaweza kubadilisha madoadoa yake, hakuna. Ila Mungu anaweza kubadilisha madoadoa ya chui, anaweza. Wala usitumie juhudi nyingi kwamba lazima ndasana, useme Kristo, mimi najitoa kwako, nipokee kama nilivyo, unibadilishe niwe kama ulivyo wewe. Mwenyezi Mungu akitupatia siku ya kesho tena kwa rehema zake tutakutana, tutasoma maandiko tena hapa, tupate kujiandaa kwa kuja kwake. Penda kukaribisha mzee wa kanisa waende na programu inayofuata ya maombi.
Mnasemaje washiriki? Mnasemaje?